Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako ni mimi, naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbushe ya kwamba wewe mfanya biashara ambaye unafanya biashara kutoka China kuja Tanzania, suluhisho la kusafirisha mizigo yako ni moja tu, ni Huru Express Air Cargo. Hakika hawa ni mabingwa kweli kweli, mzigo wako unafika kwa wakati, tena unafika ukiwa kwenye usalama wa hali ya juu. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mwalimu wa mpira wa miguu Tanzania. Mwalimu Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, bwana, nataka utuambie hapa kidogo, maana kumekuwa na vijimaneno maneno kutoka kwa baadhi ya wadau baada ya Young Africans kumtambulisha mwalimu kutoka Argentina, si mwingine bali ni Gamondi kuwa mwalimu wao mkuu wa timu hiyo. Mambo kidogo yanaibuka ibuka, watu wanajiuliza inakuwaje bwana huyu kocha Gamondi kwenye mataji shughuli imekuwa pevu kidogo. Watu wanatazama mataji aliyochukua wanaona kama vile si kitu kwenye upande wa mataji, lakini pia watu wanazungumza inakuwaje huyu kocha kwenye hizo timu ambazo zinatajwa kubwa amepita huko, lakini kuna baadhi ya timu hakukaa sana, kuna nyingine anakaa tu miezi miwili mitatu anaondoka. Watu inawatia shaka mzee. Tuambie, kutokana na hivi ambavyo watu wanazungumza na hofu yao kubwa, je, anaweza pia kuvaa viatu ya mwalimu ambaye alikuwa wa klabu hiyo ya Young Africans, Nasreddine Nabi Mohamed? Njoo mzee wa data, tuambie zaidi.
Yes, Cisco, unachokisema ni kweli. Hata mimi nimeshuhudia katika majadiliano mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wakihoji, wakiwamo mpaka mashabiki wa klabu ya Yanga, juu ya shaka yao kwa kocha Miguel Gamondi, hususan juu ya rekodi zake za kutoa mataji, kwa sababu ni kweli tangu atue barani Afrika miaka 2000, ukifuatilia vizuri, ubingwa alipata kuchukua mwaka 2005, lakini hapo hakuwa peke yake. Katika klabu ya Mamelodi Sundowns alikuwa yeye na kocha mwenzake anaitwa Neil Tovey, walikuwa pamoja, wanasema co-coaches. Waliteuliwa na uongozi wa Mamelodi Sundowns chini ya rais wao, hapa nazungumzia Patrice Motsepe. Huyu ndo rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Na ilikuwa vipi? Kukumbushia tu scenario ilivyokuwa katika klabu ya Mamelodi kabla sijaelezea zaidi, ni kwamba kulikuwa na kocha mkuu anaitwa Kapa, lakini Miguel Gamondi pamoja na mwenzake Neil Tovey walikuwa ni miongoni mwa members wa benchi la ufundi la klabu ya Mamelodi. Sasa katika msimu wa 2005 2006 mwenendo wa klabu ya Mamelodi Sundowns katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL ulikuwa wa kusuasua kidogo. Hilo liliufanya uongozi wa Mamelodi chini ya Motsepe kuona kana kwamba kocha yule wampe neno tu la thank you, wakubaliane naye kama ilivyo kawaida kwamba waachane. Ikabidi Kapa akaondoka. Sasa mipango ya Mamelodi ikawa ni kutafuta kocha mwenye jina kubwa, kocha mkubwa, na hususan walikuwa wakimlenga kocha Marcelo Bielsa, kocha maarufu katika klabu mbalimbali ligi kuu ya England ikiwamo Leeds United. Lakini wakati wakiwa katika mchakato huo, wakaona bora kuwe na makocha wa muda wa kuiongoza. Ni hapo ndipo Motsepe na uongozi wa Mamelodi kwa ujumla wakamteua huyu Miguel Gamondi na mwenzake Neil Tovey kuiongoza kwa muda. Tunasema interim coaches, makocha wa muda, wote kwa pamoja kuiongoza Mamelodi wakati wakisubiri kupata kocha mkuu ambaye ni Marcelo Bielsa. Lakini baada ya kucheza mechi mbili tatu, Mamelodi ilikuwa inafanya vizuri sana. Ndipo hapo uongozi wa Mamelodi chini ya Patrice Motsepe ukaona yani ni kuhangaika sasa, wakawapa jumla timu kuiongoza. Ni kweli mwisho wa msimu wakafanikiwa kutoa taji la ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Hilo ndio taji ambalo nalikumbuka mimi hata katika kufuatilia kwenye nyaraka mbalimbali alilolitoa kocha Miguel Gamondi, na akiwa sio peke yake bali na mwenzake. Vipi akiwa peke yake? Akiwa peke yake, ukifuatilia katika klabu mbalimbali barani Afrika tangu mwaka 2000, kama ninavyokumbusha bwana Cisco na watazamaji wako, amepita klabu mbalimbali kubwa. Nyingine akiwa kama msaidizi, lakini nyingine akiwa kocha mkuu, nyingine akiwa kama mkurugenzi wa ufundi. Miongoni mwa timu amepita pamoja na Esperance de Tunis ya kule Tunisia, lakini timu kama Hassania Agadir, lakini timu kama Platinum Stars ambayo alihamia baada ya kutoka Mamelodi na kutoa ubingwa. Baadaye alihamia Platinum Stars ya kule kule Afrika Kusini, ambayo rekodi yake ni pamoja na kufanikiwa kuifikisha katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, Ambayo ni rekodi kwa timu hiyo kwa sababu ilikuwa ndio mara ya kwanza kufikia hatua hiyo katika michuano ya kimataifa. Lakini akawa amepita katika klabu za USM Alger, Al Ittihad ya Libya, lakini pia klabu kama IR Tanga, hapa tunazungumzia Ittihad Riyad Tanga, Maghreb Fez na klabu nyingine mbalimbali katika kipindi chote cha kuwepo Afrika. Hofu kama ilivyosema kwamba kuna kwingine amechukua muda mfupi, ni kweli. Kwa mfano wakati msimu wa 2019 2020 kocha huyu Miguel Gamondi alikuwa ni mkurugenzi wa ufundi wa Wydad Casablanca. Alipewa kazi Januari mwaka 2019. Lakini kufikia mwaka 2020, wakati huo yeye akiwa mkurugenzi wa ufundi, hapa najaribu kufafanua kidogo, akiwa mkurugenzi wa ufundi, kocha wa Wydad alikuwa Miguel Garrido, ndiye aliyekuwa akiongoza Wydad Casablanca kama kocha mkuu. Sasa wakati akiongoza huyu Garrido Wydad ilifanikiwa kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa 2020 2021. Nusu fainali walifika. Lakini katika ligi kuu mwenendo haukuwa mzuri, kwa maana kwamba kulikuwa na tishio ubingwa unaenda kupoteza kwa Raja Casablanca ilikuwa ikifanya vizuri zaidi kuliko wao. Mechi ambayo ilifanya uongozi wa Wydad waone sasa bas kwa kocha Miguel Garrido ilikuwa walicheza dhidi ya FAR Rabat, wakapata matokeo mabaya, ikabidi waachane naye, licha ya kwamba wanafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ligi ya ndani kwa maana ligi kuu ya Morocco Botola walikuwa hawafanyi vizuri. Kwa hiyo wakaagana na kocha Garrido. Kwa ile tunasema kwa maneno la siku hizi maarufu katika kuachana, thank you. Walipoagana na Garrido wakafanyaje sasa? Wakamteua huyu Miguel Gamondi kuwa kocha wa muda, interim coach, kwa ajili ya kuiongoza Wydad. Sasa uteuzi huu wa Wydad kwake ulifanyika Septemba 11 mwaka 2020, bwana Sisco na watazamaji wako. Akaiongoza. Mechi iliyomfuatia katika ligi ya mabingwa ndio ilikuwa za nusu finali dhidi ya Al Ahly ya Misri iliyokuwa ikiongozwa na kocha Pitso Mosimane. Sasa katika mechi yao dhidi ya Al Ahly mojawapo iliyochezwa mwezi wa 10 wakafungwa 2-0. Lakini pia na mwenendo walivyoona kwenye ligi kuu ya Morocco Botola, ukichanganya na matokeo yao mabaya walipocheza dhidi ya Al Ahly ya Pitso Mosimane, uongozi wa Wydad ukakosa subira kwake, ukaagana naye, ukampa thank you naye. Sasa hapo ukiangalia alipewa lini hiyo thank you, waliagana naye lini? Ilikuwa ni Oktoba 17. Kwa lugha nyingine, kama kocha mkuu wa Wydad aliteuliwa Septemba 11, lakini kufika Oktoba 17, kipindi cha chini ya miezi miwili, tayari akaondoka, wakaagana naye. Lakini pia aliwahi kujiunga na Maghreb Fez. Maghreb Fez aliteuliwa kuwa kocha mkuu mwaka 2021 tarehe 23 mwezi wa pili. Lakini baada ya kuiongoza kufika mwezi wa 5 tarehe 1, ilikuwa Mei Mosi, wakaagana naye pia. Lakini pia hata alipokuwa katika klabu ya Ittihad Riyad Tanga, nako hakudumu kiasi cha kuvuka hata miezi mitatu, ilikuwa around miezi mitatu, nako akaondoka. Kwa hiyo ukiangalia rekodi zake kweli katika baadhi ya timu akiwa kama kocha mkuu hakudumu sana mwalimu Miguel Gamondi, alikaa kwa muda mfupi. Kwa hiyo wana haki wale ambao wanatilia shaka katika mwenendo wake. Hata ukiangalia tangu 2000 na tangu alipotua barani Afrika, ukiangalia amepita timu mbalimbali kwa vyeo mbalimbali, kocha mkuu, kocha msaidizi, lakini pia mkurugenzi wa ufundi katika timu takriban 19. Sasa hilo ndio ambalo linatia hofu. Lakini kwa lugha nyingine mimi naweza kusema hawapaswi kuwa na hofu. Kikubwa waamini tu viongozi wao, management yao itakuwa imefanya analysis, imefanya uchambuzi wa kutosha na kuona kana kwamba mwalimu huyu atafiti, atatosha katika viatu vya Nabi katika klabu yao ya Yanga. Kwa kukumbushia kiasi kwamba inakupa moyo wewe shabiki wa Yanga kuamini uongozi wenu, ni kwamba hata kocha Nabi huyu ambaye amefanya mambo makubwa, ameifikisha Yanga katika fainali ya kombe la shirikisho, ikiwa ni rekodi kwa Yanga na rekodi kwa ligi kuu kwa Tanzania nzima, kwa timu kufika fainali kombe la shirikisho la Afrika tangu lianzishwa mwaka 2004, ambaye ameiwezesha Yanga kutoka katika utawala wa Simba ndani ya misimu hii, kwa sababu Simba walitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 4 mfululizo. Simba walikuwa wanang'ara kweli kweli, Yanga wanatia huruma Katika ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya kutotwaa taji, wakiishia tu nafasi ya pili. Lakini Nabi akawezesha sasa kutoa ubingwa mara mbili mfululizo. Nabi akawezesha kutoa kombe la shirikisho la Azam mara mbili mfululizo. Lakini Nabi akawezesha kupata pointi ambazo ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja ya kwanza, kwa sababu msimu huu amefikisha pointi 78 kati ya pointi 90, ni kiwango cha ufanisi cha takriban asilimia 87. Sasa hilo ndo pengine linawatia hofu baadhi ya mashabiki. Sio hilo tu, Nabi huyu huyu amewezesha kufunga mabao 110 na kuruhusu mabao 26 tu katika misimu miwili, kwa maana mechi 60. Msimu uliopita wa 2021-22 ukichanganya na mechi 30 za msimu wa 22-23. Ni kiwango cha juu cha ufanisi. Hilo narudia tena ndilo ambalo baadhi ya mashabiki, hususan baadhi ya mashabiki wa Yanga wanatilia shaka. Lakini wakumbuke huyu Nabi hivi kabla viongozi wao kumtwaa na kumpeleka pale Yanga na akafanya haya, walimjua Nabi? Bwana Sisco, na watazamaji wako utakubaliana nami kwamba hakuwa akimjua kihivyo, kwa sababu Nabi alitoka klabu ya El Merreikh ya Sudan. Nabi El Merreikh ya Sudani naye walimpa ajira ya kocha mkuu mwezi wa kwanza, lakini mwezi wa tatu wakaachana naye. Unaona ni katika kipindi kifupi sana. Ni kwa vipi? Ni kwa sababu hawakuridhishwa na matokeo yake. Kwa mfano katika mechi alizoziongoza ambazo si za ligi ya mabingwa barani Afrika, alikuwa ameongoza katika mechi 8 za kule Sudani za ndani. Katika mechi 8 alikuwa ameshinda 3, amefungwa 3, ameshinda 3, ametoa sare 3, amefungwa 2. Ni kiwango cha chini cha ufanisi. Sasa lakini katika ligi ya mabingwa wakiwa kwenye kundi moja pamoja na msimu wa 2020-21 nazungumzia, alikuwa pamoja na Simba, akiwa pamoja na Al Ahly ya Misri, lakini pia akiwa pamoja na make ni Simba, Al Ahly, lakini pia pamoja na AS Vita ya Kongo. El Merreikh ilikuwa mkiani wakati wanacheza na Simba pale Sudan, matokeo yakawa bila bila. Hilo peke yake lilitosha kuwafanya waone kwamba Nabi hafai tena, wakamfuta kazi. Maana yake ni kwamba hata mechi ya marudiano kwa Mkapa ambayo El Merreikh ilifungwa mabao 3-0 na Simba, Nabi alikuwa tayari ashapoteza ajira yake. Na kutoka hapo alikwenda wapi? Alikwenda Yanga. Kwa hiyo unaona hakudumu sana, mwezi mmoja wa tatu akapewa thank you, akaondoka. Na matokeo yake hayakuwa mazuri, lakini Yanga wakamchukua na mwisho wake wakapata matokeo haya leo hii ambayo yameweka rekodi ndani ya Yanga na kuwafanya baadhi ya mashabiki waone kana kwamba ni ngumu kupata mbadala wake. Ikumbukwe kabla ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo, kombe la shirikisho mara mbili mfululizo, ngao ya jamii kachukua mara mbili mfululizo. Nabi ukitazama makombe, alichukua kombe la shirikisho barani Afrika CAF mwaka 2012, alishawahi kutoa akiwa na klabu ya Leopards ya Congo, alishawahi kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Congo DR, maana Congo nilisema ni Congo Brazzaville. Congo DR aliwahi kuchukua ubingwa mwaka 2005, aliwahi kuchukua ubingwa alipata tena ubingwa miaka ya 2017, 2015. Baada ya hapo, kwa maana kuanzia 2017 kwenda juu huku, Nabi hakuna ubingwa wote mkubwa aliwahi kuchukua. Maana yake alitua Yanga akiwa hana rekodi za karibuni za kutoa mataji, alitua Yanga akiwa na mwenendo mbaya katika klabu aliyotoka ya El Merreikh ambao alimuonyesha milango ya kutokea. Yanga wakamchukua wakijua, wakivutiwa na falsafa zake za mpira wa kumiliki zaidi, lakini wakishindani zaidi. Sasa Gamondi, kocha huyu Argentina, ukifuatilia rekodi zake, mifumo yake haitofautiani sana na Nabi. Kwa hiyo huenda akaendeleza tu pale alipo kwa maana ya kiuchezaji, lakini changamoto hii lazima tuseme atakuwa nayo katika kuhakikisha anafikia viwango vya juu alivyofikia Nabi. Kwa sababu yeye mwenyewe Gamondi, Miguel Gamondi anakuambia kabisa falsafa yake. Anapenda kuchukulia mpira, mashabiki wakienda uwanjani ni kama wanaenda sinema, waburudike. Lakini hata mashabiki wanaobaki nyumbani kufuatilia kwenye matangazo ya moja kwa moja mubashara kwenye TV, waone kana kwamba wanaangalia movie, yani wavutike, sio mpira wa ovyo ovyo. Kwa lugha nyingine, yeye sio muumini wa mpira ule wa babu ba bwana Sisco, wabutua butua na hapaki basi. Hilo ndilo ambalo unaona kabisa mifumo yake pengine inaweza kawaletea matunda chanya Yanga kama walivyofanya kwa Nabi ambaye aliwafikisha pazuri. Lakini pia hii staili yake ya kwamba Mpira upigwe pasi nyingi, lakini za kwenda mbele, sio sideway passes, sio pasi za pembeni, sio pasi za nyuma, pasi za kwenda mbele. Maana yake ataongeza kitu kingine kutoka kile alichokuwa akifanya Nabi na kuifanya Yanga iwe competitive. Labda kwa mfano tu sisi na watazamaji wako nakwambia iko hivi, unaweza ukawa na shamba kwa mfano ekari moja lina rutuba ya kutosha, lina maji, lakini chakula ukawa bado unanunua, na mazingira na hali ya hewa inaruhusu katika eneo husika. Labda upo katika mikoa tajiri kwa rutuba na kilimo kinakubali, kama Mbeya kwa mfano, maeneo ya Morogoro, Rukwa, Katavi na maeneo mengine mengi nchini, lakini bado ukawa wewe unanunua chakula. Mwingine akapita kaona, wewe ili eneo ulitumii vizuri kwa potential iliyopo, kwa ardhi nzuri iliyopo yenye rutuba, kwa maji yaliyopo hapo, unaweza ukawa chakula unavuna mwenyewe. Sasa maana yake anaweza kawa mwingine hapo hapo ambapo wewe upati chakula unanunua, yeye akaja akapata chakula. Ni maneno unaweza ukaona kama ya kisiasa bwana Sisco, naona unatabasamu, lakini ndivyo ambavyo unaweza ukaona labda Yanga pengine kwa wazuri wanaona kabisa kwamba mwalimu Miguel Gamondi ni mwalimu mzuri ambaye hakupata nafasi ya kutosha kuexpress uwezo wake vya kutosha ili alete mafanikio katika klabu. Kwa hiyo Yanga watakuwa wameangalia, wamevutika zaidi na falsafa zake, cheza yake, badala ya kuangalia mataji tupu, kwa sababu wanajua kama ni mataji atapata kwao. Lakini hizi zote ni assumptions, ni mafikirio, kwa sababu mwisho wa siku tusiache kusema ukweli kwamba viatu vya Nabi ni vikubwa. Yeye ana wajibu sasa wa kuvivaa vikamtosha, ikibidi miguu yake iwe mikubwa zaidi kiasi kwamba aseti standard nyingine za Yanga katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya Kombe la Shirikisho la Azam, lakini pia michuano ya klabu ya Afrika kwa maana ya CAF. Uwezo huo upo kwa sababu Yanga wanaunga mkono kwa maana ya viongozi wao wameshajifunza kitu kutoka kwa Nabi, lakini pia falsafa zake hizi ambazo anazielezea vizuri hata katika kitabu chake cha My Life, My Story, My Life, anaeleza vizuri sana. Basi bila shaka atapewa muda wa kutekeleza hilo alilofanya, na kwa sababu pia anayo nafasi ya yeye kuunda kikosi akitakacho katika pre-seasons. Wamemchukua katika muda sahihi kwenye maandalizi ya msimu, ina maana atakuwepo, na pia wachezaji wapya bado hawajatambulishwa Yanga, maana yake naye atashiriki katika kupendekeza nani anafaa kwa endana na mifumo yake. Kwa hiyo mzigo utakuwa wake. Ila bwana Sisco na watazamaji wako, Yanga kama zilivyo timu nyingine kubwa, management yao, wanachama wao, mashabiki wao, malengo yao ni makubwa, na hasa kile ambacho wamekipata kupitia kwa Nabi. Bila shaka watataka wapate kama Nabi au zaidi. Akifanya kinyume chake, sidhani kama watamvumilia. Kitakachobaki inaweza ikawa thank you ya mapema, na mimi nasema thank you. Shukran jazilan. Maoni yangu kuhusiana na hilo ndio hayo bwana Sisco.
Hakika na kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mwalimu wa mpira wa miguu. Sasa hapa umezungumza kama kocha wa mpira wa miguu. Yes, hivyo ndivyo inatakiwa bwana, tupige stori za namna hiyo, data kidogo, maneno kidogo, watu wanaelewa zaidi. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, ametoa ufafanuzi mzuri kweli kweli. Kikubwa na mimi nasisitiza tu uongozi, mashabiki na wanachama waendelee pia kumvumilia kama alivyomvumilia Nabi, basi naye wakimpa subira anaweza kufanya vizuri kweli kweli na watafika mbali. Mwalimu huyu ana kitu, Young Africans itafika mbali. Nikushukuru pia Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John. Endelea kumfollow Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke uendelee kupata taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Na mimi pia unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Sisco J_5 tupate taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no blah blah.